Kwa jina naitwa John Ambrose, ni mtaalamu wa saikolojia na afya ya akili. Napenda kujibu swali la Maseru kutoka Butiama, Mara. Afya ya akili kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani nasema ni hali ya ustawi. Katika swala zima la ustawi wa jamii au hali tunayoisema ya ustawi wa jamii ni kutambua uwezo wako wewe, uwezo wa Maseru, uwezo wa John na uwezo wa watu wengine kukabiliana na changamoto za maisha za kila siku. Lakini sehemu ya pili niliyopenda kuisema, afya ya akili kwa mujibu wa utendaji wa ubongo, kwamba tunaposema afya ya akili kwa kadiri ya utendaji wa kazi za ubongo, ni maana yake ni nini? Tambua kwamba ni hali ile ambayo uwiano na utendaji mzuri wa mifumo ya ubongo. Sasa mifumo ya ubongo kama ipi? Mifumo ya ubongo kama sehemu ya mawazo, mifumo ya ubongo sehemu ya udhibiti hisia, mifumo ya ubongo kwa swala zima la tabia, lakini mifumo ya ubongo inayotuwezesha sisi kuhusiana, kuwasiliana na watu wengine kwa ustaa na kwa nidhamu. Sasa tukija kwenye swali la msingi sasa la Maseru, anauliza sasa kwamba je, mtoto anaweza kuzaliwa akiwa na changamoto ya afya ya akili? Je, ni umri upi sasa ambao mtu huathirika na changamoto ya afya ya akili? Ningependa kujibu swali hili kwa kuzingatia masuala mazima ya afya ya akili kwa kadiri ya kazi ya ubongo. Katika ubongo tumeona mambo mawili makubwa: uwiano mzuri na utendaji wa mifumo ya ubongo. Na katika mfumo mkubwa sana wa ubongo ni mfumo wa fahamu, na mfumo huu wa fahamu unahusisha maeneo kadha ya ubongo. Tuna uti wa mgongo, fahamu ni masuala mazima ya ubongo. Tuna masuala mazima yenyewe ubongo kama ubongo, lakini katika ubongo tuna maeneo kadhaa ambayo yanahusika katika utendaji wake. Tunazungumza masuala ya hypothalamus, masuala ya cerebro, cerebellum. Yako mambo mengi sana ambayo ni mifumo ya utendaji wa ubongo. Kunapokosekana uwiano sahihi wa utendaji wa ubongo au kemikali zilizoko ndani ya ubongo zinapokosa uwiano sawa, ndiko zinakozalisha tatizo la afya ya akili. Elewa kwamba yoyote katika umri wowote yupo katika hatari ya kupata changamoto ya wakati amezaliwa. Tunaona kwamba alishindwa kupata malezi bora au afya bora inayomwezesha sasa kuboresha afya yake ya akili aweze kukua vema kama inavyopaswa kuwa. Sasa sehemu yako ya swali la pili unasema kama magonjwa haya yanarithishwa au la. Ndiyo, magonjwa ya afya ya akili hurithishwa katika kizazi na kizazi, kama ukoo au kwenye ukoo au kwenye familia, magonjwa ya akili yanarithishwa kutoka kwa mtu, kutoka mtu mmoja kwenda mwingine kupitia vina saba. Kwa hiyo kwa mfano kama kuugua kwa ubongo, tunaita schizophrenia, watu wanapata changamoto hizo ambazo zinapelekea. Basi kwa ujumla tunapaswa kufanya nini, ndugu Maseru na wasikilizaji wetu? Yako mambo kadha ambayo tunapaswa kuyafanya kulinda afya zetu za akili. La kwanza ni swala la lishe na mazoezi, lakini tuna jukumu la kupata usingizi. Ni vizuri Maseru na wengine tukumbuke kulala kwetu kunatoa utulivu wa akili, na akili yetu inakuwa imepata utulivu, tunaepukana na matatizo ya afya ya akili. Lakini mwisho, tuepukane na vitu ambavyo vikiingia katika mwili yetu inaweza ikaathiri kabisa swala zima la afya ya akili, na makubwa ni matumizi ya dawa za kulevya yako. Lakini kwa maelezo zaidi unaweza pia ukanipata katika Instagram yangu ya John Saikolojia, saikolojia ya Kiswahili. Kwa hiyo ndugu Maseru, karibu sana na nakushukuru sana kwa swali lako, na nikutakie Januari njema yenye afya iliyo kamilifu.